Utu na utu tukamba twako. Ukienda choo unatuwekaga wapi?
None of your business.
Good afternoon, class.
Good afternoon, teacher.
Good afternoon, teacher.
Today is a good day. I know you love this day.
Yes, of course.
Yes.
Leo ni ile siku ya kuchora. Najua mnapenda kuchora, si ndio? Na mjue hii itakuwa part of end term exam. Hii marks nitaongeza kwa end term exam, sawa? Kwa hivyo mtu achore vizuri, sawa?
Wow. Yes.
So, nataka mchore ng'ombe kama imelala. Na nimesema hiyo marks itakuwa kwa end term results.
Yes, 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 yes.
So, I'll be back in 2 hours. You guys mfanye hiyo mtihani haraka haraka, nitarudi, sawa?
Yes, teacher.
Yes, teacher.
Junior, sawa?
Yes, teacher.
Nimesema mchore ng'ombe imelala vizuri na mjue nimesema nitaongeza kwa end term exam.
Exam.
Sawa?
Yes. Okay, teacher, we'll do it. We'll do it.
I'll be back.
Yes, thank you. Thank you. Nice time.
Sasa ng'ombe inachorangwa aje? Hii kama kuninyima marks. Mwalimu anajifanyaga mjanja, ajua kenitafanya. Sawa.
Hai. Afadhali venye kamelala. Hii darasa ni mimi naongoza hii mwaka. Ala. Na ukikaona hapa ukajifanya kama mjanja.
2 hours later.
Good afternoon, class.
Yes.
Why are you sleeping? What's place?
Yes.
Are you done with the assignment? Why are you sleeping in class?
We are done.
Okay, I want to check the homework, okay?
Yes.
Yes.
Good job, Mos Praise.
Thank you, teacher.
Good job. Junior.
Yes.
Ng'ombe iko wapi? Kwa nini hujachora ng'ombe?
Mimi nimechora yangu ikachoka ikaamka ikaenda.
70 years old man.
Na hii dot dot umechora ni ya nini?
Hii mapupu yake ikiendaga.
Junior, you think I'm stupid, eh? Kwa nini hukuchora ng'ombe ingine sasa kama venye hiyo ingine ilienda?
Nilichora ingine ikalala tena, mwenyewe akakuja akaifungua akaenda nayo.
Hey. Hey! Hey, Junior.
70 years old man.
Hey!
Junior.
Eh?
Can you get out of my class? You are suspended.
Unanifukuza shule na ingepigwa na mwenyewe.
Allah. Junior, I said, get out of my class.
Hey!
Nonsense. Nani unataka nini? Hii ni ng'ombe umechora hapa. Hii ng'ombe inakaa half gas ya punda na farasi.
70 years old man.
Do you know what's a cow? Hii ng'ombe yani inakaa hivi. Ng'ombe inakaa imekulwa na mashida. Kama hivi inakaa hivi. Hakuna difference yako na Junior. Nyinyi wote mmepata zero. Hata hali Junior alichora mafi kiendaga. Wewe hii ng'ombe hata haiwezi ambiwa kama imelala ama inaomba ama inafanya nini. Nonsense. Stupid boy. You are suspended. Go out of the class. Unaweza letewa hadi mbuzi zizaimie zichore ng'ombe.
Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unagoja subscribe, comment, like and share.
Lollipop.
Name one kind of domestic animal. Lollipop. What's the answer?
Wajackoyah.
Are you stupid? Good morning, class.
Good morning, teacher.
Yes. Today we are going to learn about animals. Types of animals. Types of Types of animals.
Animal.
And we have two types of animals. The first type is wild animals. The animals that stay in the forest, okay?
Yeah.
And the domestic animals are animals that we keep at home. A good example of wild animals is the lion, elephant, cheetah, gazelle, and the like.
Yeah.
Another example of domestic animals, it's a cow, the goat, the cat, and the like. So, Junior, name one wild animal.
Yes. Lion.
Good boy. You are very brilliant. Name one kind of domestic animal.
Hen.
Thank you. Lollipop. Lollipop. Name one kind of domestic animal. Lollipop. What's the answer?
Wajackoyah.
What's the answer?
Wajackoyah.
Hey! Are you stupid? What's the answer?
Wajackoyah.
Hey! Hey! You think I'm a pupil like you? Can you kneel down? Can you kneel down? Can you kneel down very fast? In fact, I'm going to give you the last chance. What's the answer?
Come and look at this. Come and look at this.
Wajackoyah.
Wewe kazi yako ni kukuja unakula tu hapa lunch, alafu unaenda nyumbani. Do you know anything in this class? Hmm? In fact, you're suspended. Nonsense. Get out of my class. Mtoto tu wazazi wanakopa ndio msomeshe na huyu mtoto ni very very stupid. In fact, this class we need only brilliant students like Junior. Junior, good work.
Us. Thank you.
So, let's proceed. Wild animals are kind of...
Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unagoja subscribe, comment, like and share. Wai, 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 wai. Karibuni sana. Naona mko ready.
Yes, boss, we are ready.
Tell me about yourself.
So my name is Esther, and I hold a master's in human resource management. I also hold a degree in business management.
I also hold another degree in BBIT, that is Business Information Technology, and I also hold a diploma in higher IHRM, that is higher diploma in Human Resource Management. I have 5 years working experience whereby I've worked in different organizations. One is a cleaning company, and the other one is we have a communication company. So those are the two companies that I have worked in, but I have gained enough qualification to work with you in your organizations. Yes, that is me.
Nice. What about you?
Yes, kwa majina naitwa Simon Makosh. Mi nimefanya business management diploma. Nimefanya, niko na experience, nimefanya Ecocam Hotel for the past 5 years. Na kwa sasa hivi nafanya biashara ya kahoteli kadogo ambayo nimeandika watu wenye wanafanya huko. But sasa wakati nimeona advert yako nikasema hapa pia naweza fanya, naweza qualify. Yeah, asante.
Excellent. You can wait outside. I will call you. Huyu msichana amesoma sana kuniliko. Niko na degree na yako na masters. Nikimpea kazi anaweza niondoa kwa kiti. So siwezi mpea. Nitapea kazi huyo kijana wa diploma sababu ataishi kwa chini yangu.
Confused generation.
Mimi ni mzee na nusu.
Hii kazi najua nishapata. Nashindana na mtu ako na diploma na mimi na masters. Kwanza making matters worse, ni ya business management. This job is mine.
Hapa hey, ni kama maji kupanda mlima. Anyway, vindu vichenjanga. Wacha nitulie tu, Mungu atanisaidia.
Stella,
Yes, boss.
can you tell them to come in?
Okay, boss. Boss, here they are.
Can I have your papers?
Yes, sir, you can have my papers.
Si wewe, si wewe. Someone you are hired.
Thank you.
What do you mean by Simon is hired? What do you mean by Simon is hired? According to the qualification, you said you needed a person who holds a master's in human resource management. And I think I just overheard this guy saying that he has a diploma in business management.
Madam, I'm the boss.
What kind of a boss are you? Kijana kadogo hata akajua tofauti ya diploma na tofauti ya masters hapa. Muangalie hata hii kampuni sijui ni organization inakaa. People don't know the difference between a master's and a degree. Ah, this bullshit.
Drama bin drama, Arab drama, ole drama, shake drama, zote pamoja.
Thank you for watching this video. Na kama huja subscribe, unagoja subscribe, comment, like and share.
Junior! Njoo, njoo nikutume mwanangu. Harakisha. We Junior, kwa nini wewe nimekutuma ndani ya nyumba uniletee kitu na hutaki kuniletea? Na leo ndani ya hii nyumba nakupatia punishment yenye ndani ya siku 3 utakuwa unakunywa chai asubuhi. Umesikia?
Ma.
Mam kitu gani na unaambiwa kitu na mamako unisikii? Umemea mapembe wewe? Toka toka nitokee hapa nenda kule. Muone hata una hata adabu. Mtoto mdogo mmoja amezaliwa na ananikalia kichwa anafikiri mimi ni nani wake. Ndio atajua mimi ni mama yake.
Tumekuja on time.
Karibuni jamani.
Asante.
Katwin, na uko na TV mzuri.
Asante, ni Mwenyezi Mungu kanibariki.
Na umpendeza dadangu.
Majaliwa Mungu tena.
Mbona sioni kikombe cha Junior, tuko sisi watatu tu.
Junior leo haezi kunywa chai kwa hii nyumba yangu. Mtoto kama yule mdogo haezi kuwa na madharau. Hana hekima. Madharau iko juu, hajui mimi ni mama yake. Siwezi mzaa na anikalie kichwa. Leo hali chochote.
Lakini ungemsamea.
Basi mimi nilikuwa nadhania kama ulikuwa watania.
Hamna cha utani. Nikisema nimesema, mimi huwa sibadiliki. Mtoto akinikosea nampatia punishment ya kutokula. Atakula after siku ngapi? 3.
Hey, naye punishment kweli.
Ehe.
Kesho tena atajaribu tena eh.
Sijui kama tajaribu. Asipokuwa na adabu, hata ikuwa na adabu nyingine.
Basi haina shida. Sisi kwa sababu ya Ukristo nawaomba tunyenyuke, niongee na yeye. Sababu yeye ndio kutupea.
Amen.
Yeye ndio kutupea.
Haya, tuombee basi.
Tufungeni macho na tuamini kwa sababu ya kikombe cha chai ambayo dada yetu Katwin ameleta mezani na mikate ambayo imekangwa vizuri, iliwekwa mafuta ikaiva, ikaletwa mezani. Oh Baba, tunakushukuru kwa kila kitu. Wacha wakati nachukua hii chai napeleka katika mdomo, kusije kukatokea kitu chochote, shetani yote
Ashindwe, ashindwe katika jina la Yesu Kristo.
toka kabisa, isije ikatudhuru mahali popote. Oh, santa kana silipas kabarata kibasokorobatika rabasi mikusorebekarabaka.
Oh yes. Oh yes.
Dada yangu mahali penye chai na keki zimetoka zirudi nyingi sana, bakero zebekarabakose.
Oh yes. Yes.
Kila kitu yenye mahali penye imetoka irudi tena times 2. Wacha tukule wakati hii keki inaingia katika matumbo, chai inateremka vizuri kwa tumbo, inaenda ina relax. Baba, ilo koziraba katiroba, bariki na umrudishie. Naomba umbariki mifuko zake asije kukosa kitu chochote.
Amen.
Oh, ishere kubasira bakaro basira kirero basira rero kubashikera basira ababishura ba.
Oh yes.
Hero. Kwa hayo machache nimeomba. Amen.
Amen. Ah! Ni chai na mkate. Kwani kwa hii nyumba kuna mashetani? He? Mzee wa kofia, bado tuombee tunywe chai, unatuombea chai iondoke juu ya meza. Na ndo nimeleta na kitafunio.
Si nimeomba ikiwa hapa, na mbona sasa unatuwekea chai na pancake na keki wakati tunaomba unachukua unaenda nayo? Hiyo ni kukaribisha wageni kweli?
We mzee wa kofia, tuheshimiane wewe. Hizi maombi zako mimi sizioni vizuri.
Wacha hivyo. Si mimi nilikuwa nimefunga macho naomba. Mbona unatoa chai kwa meza unaenda unaficha na keki?
Naweza wakaribishaje ndani ya nyumba yangu alafu uanze kusema nimetoa tena chai? Mimi niko mjinga nikaribisha wageni alafu nitoe chai?
Kama haukuwa na haja tukunywe chai kwako, basi ungengoja nimalize maombi kwa sababu nilikuwa naongea naye ndio utoe kwa meza. Sasa unatoaje kwa meza wakati niko naomba?
We, nyinyi mmeniletea mashetani ndani ya nyumba yangu eh?
Katwin, kama ni uchoyo ungetuambia tu tusikuje kwako. Sasa tunakuja unaweka vitu kwa meza wakati tunafunga macho tunaomba, unatoa unaenda unaficha. Hivyo ni vizuri?
Kabisa. We mzee, naona tunachezeana akili wewe. Inakuwaje wakati tunaomba hapa vitu zote zipo na sasa hivi hamna? Na Junior mwanangu namwamini hawezi chukua kitu. Nilimnyima kwa sababu ana tabia mbaya, hawezi kula, hawezi fanya chochote. Ile heshima ako nayo hawezi fanya. Inakuwaje sasa hatuoni chai juu ya meza na vitafunio?
Ama ulikuwa umetuletea vitu za majini wakati nimeomba nikiongea na yeye zikapotea.
Eh?
Zikapotea.
Nilikusikia ukinyatanyata ndani ya hii nyumba. Inaweza kuwa ni wewe umechukua wewe mzee.
Na ni kweli huyu mzee simwamini amini na mimi.
Hebu mwanzo nipige tero.
Maji we. Mimi naweza nikaiba chai iko kwa mfuko.
Ama amekula huyu amezila.
Wewe mzee unaweza kuwa mdomo wake mkubwa sana huyu, anaweza kuwa ameula.
Naweza kuwa nakula namna gani na niko naomba? Nafungua mdomo naomba na tena mnijengea tena.
Pengine umekula kimashetani wewe.
Mwanaharusi huyu mtu umekuja naye mimi simuoni vizuri. Huyu mzee huyu mimi simuoni poa. Anafichaga huyu. Mtu anakuaga mwizi sana akienda kwa nyumba za watu akiiba.
Mimi nishamuogopa.
Wacha heshima ianze kuonekana. Katwin, Wewe unajaribu kutuambia mimi mzee wa kofia, wakati nilikuwa naomba, nilikuwa nachukua chai na ficha kwa koti, nachukua mandazi na ficha kwa koti.
Kwa ule ulafi uko nao inaweza fanyika hivyo. We mzee upende wengine wa kila. Ndio maana namwambia huyu anaweza kuwa amezibeba. Kwa sababu anakuja na ulafi mwingi.
Naweza kuwa
Unajua huyu mtu huyu.
hapo ndani ya kofia, je, hapo ndani ya hiyo kofia yako
Huyu mzee hebu ona vile.
amezificha wapi mzee jamani?
Mzee yani mimi hata simuelewi. Hebu ona. Ama amezitia huyu mzee mimi simuelewi.
Yaani unanipiga sati juu ya chai.
Of course na vitafunio zenye nimepika mimi. Kwa unafikiri nasikia vizuri kitu kinapotelea ndani ya nyumba yangu?
Anyway, kwa nyumba yako sijawahi kula kitu na najua sitawahi kula kitu. Hata labda hizo vitu zilikuwa za mashetani, wakati nimekuwa naongea na Mungu zikapotea. Na kwa hii nyumba kwani uko na nani?
Sasa ndo mimi siwezi dili na mwizi kama wewe. Huwezi kuwa unakuja kushusha maombi wakati tunataka kula na vitu zinajisapia. Toka kwa nyumba yangu.
Kwa hii nyumba mko na nani?
Niko na mwanangu Junior na mwanangu Junior hawezi fanya kitu chochote.
Junior.
Yes, mwanangu eh. Mtoto
Unamwamini sana mtoto wako?
Ako wapi?
namwamini 100%.
Ako wapi huyo Junior?
Nani mama asiyeamini mwanae?
Sasa ni nani amechukua chakula hapa basi? Huyo Junior ako wapi?
Junior yuko pale anacheza.
Twende tumwangalie. Uchomnyola undu mwana wale nja.
Hai, wewe heshima ifuate mkondo wake.
You can't be such. Can't search.
Mtoto leo atanitambua. We Junior, unafanya nini hapa nje we? Sina kuongelesha Junior. Hebu nyanyuka. Nini unafanya? Nauliza, ndani ya nyumba tumekosa mkate na chai. Nani amezibeba? Ziko wapi? Sina kuuliza wewe. Mwanarusi, hebu nipe kiboko nimpige huyu. Huyu naona hanisikii huyu. Kwa nini wewe nakuuliza kitu na huniongelesha?
Ma, mi sijui, mi niko njaa.
Junior nakwambia uniambie ukweli, nataka kujua leo hiyo chai na zile mikate zilikuwa pale ndani ziko wapi? Kwa sababu nataka kujua kama ni wewe unayo, niambie ukweli nijue. Sina kuongelesha eh. Ukisema ukweli nitakusamehe makosa yako. Lakini usiposema ukweli sitakusamehe.
Mi sijui.
Sema tu mahali penye chai iko walete si tukunywe.
Unanifanya mimi naingia aibu mbele za wageni kwa sababu yako. Niambie ukweli mwanangu ndo nikusamehe. Usiposema sikusamehe. Ukienda ukizileta nitakupatia mkate mzima, hiyo kipisi kimoja kile na chai. Alafu zile zingine tutapewa wageni. Ndio uache kuumwa na njaa. Sawa baba? Umenisikia?
Akalete.
Nenda basi kazilete.
Alafu ulikuwa unasema mimi ndio nimeiba. Unaona sasa tabia mtu.
Unajua kwa sababu gani? Huyu mtoto wangu mimi namwamini. Mimi nilikuwa najua hawezi. Hata nashangaa ananifanyia vituko kama hizi.
Mimi nimeomba vizuri, matumbo yangu na maini ziko tu tayari at least ionje kakitu. Alafu inakuwa imeenda enda tu hivi propaganda.
Mama nadhani mi ni mjinga. Nikileta mkate na chai atanichapa. Atajua ajui.
Watoto ni wajinga sana. Cha kushangaza nimemwambia akalete.
Enda chukua.
Ameenda analeta na niendelee kumpatia punishment na hata kula. Kwa sababu mimi nimegundua huyu mtoto usipotumia akili yake atakukalia mpaka hapa kwa utosi.
Kabisa.
Na hii aibu mimi sitaki tena katika nyumba yangu.
Wakati alikuwa baku mimi nawekewa, yani mai iwe mnasema mimi naiba chai ina maandazi.
Yaani mmefanya vizuri kuniambia hata angalau tuje tumuulize.
Wacha kuja.
Lakini unajua akili yake kidogo. Sasa leo atakipata. Na muongeza zingine ngapi? Tatu. Kwa sababu ajue mimi nina akili kumshinda yeye.
Kabisa, si ulimzaa?
Lakini sasa hakikisha ametupatia chai kwanza na maandazi. Tukianza kukula ndio nachapa yeye baadaye.
Ndio mengine sasa yale ataendelea. Maana njaa za tuuma.
Ah, shaka ondoeni. Junior.
Yes.
Iko wapi chai njoo? Chai iko wapi?
Mi nimeenda kuambia mama. Nitafuteni chai zenu.
Nini Junior jamani? Hivi vituko gani unanifanyia wewe? Sasa nimemwambia lete chai ndio nimwekee pia naye anywe.
Sasa hatukunywi chai tena.
Hebu tuende ndani ya nyumba, hata mtoto amenivunja roho, ananichokesha mimi. Watoto siku hizi mbona wanaambiwa kitu na wasikii?
Na huyu ni mtoto ama ni jini?
Ni wewe.
Sasa jamani, huenda hata si yeye.
Chunga huo mdomo wako, acha kunitia mtoto wangu jini.
Msimwekee malawama mtoto kama hajui hajui.
Amemeza hizo vitu haraka namna gani?
Ha, si yeye jamani.
Kwa nini unatetea mtoto wangu?
Sisi tunamtetea. Sasa kama mmetoka nje mje muangalie na hamkuona kitu. Akaenda huko alikoenda hajakuja na kitu. Kumaanisha hakuchukua yeye.
Hiyo mdomo mrefu ya kazi gani? Mimi ndo namtambua. Haya, twende ndani.
Twende tu pika ingine.
Mtoto ananipea kisirani mtoto.